Kurejea kwa safari hizi za MV Mbeya, kama wewe mwananchi unazungumziaje?
Kwangu mimi Kwangu mimi nashukuru sana kwa usafiri wa meli wa baharini, kwa sababu tulikuwa tunapata shida sana kuhusu usafiri, na sasa sisi wa ng'anda za huku pembezoni mwa ziwa.
Maiki pandisha hiyo.
Kutoka wilaya ya Nyasa. Nafurahia kuiona meli, maana ilikaa kwa muda mrefu tujaiona. Tumefurahia kwa ujio wake, tumependa vile vile. Kwa sasa tutakuwa tunasafiri bila matatizo, tunaenda kwenye meli na kurudi. Nimefurahia sana.
Ninaitwa Charles Mapunda Kambombo.
Naam, Chazi, karibu sana na unatazama sasa hivi, kuna wananchi ambao wanakutazama sasa hivi. Unazungumziaje ujio wa meli ya MV Mbeya 2?
Kwa ujio huu wa Mbeya 2 itatusaidia wananchi kwa sababu tutakuwa tunapeleka bidhaa aina mbalimbali. Wengine watatoa Mbeya kuleta huku na sisi tutatoa huku Nyasa kupeleka Mbeya. Hilo naona itakuwa ni jambo zuri zaidi kwenye biashara. Kwa mfano kwenda kuchukua mchele kule kuleta huku, na huku kuna miogo tunaweza tukapeleka kule tukauza tukapata uchumi.
Okay, sawa. Kuna wananchi wengi hawana elimu juu ya ujio wa hii meli ya MV Mbeya 2. Una kipi cha kuwashauri kama sasa hivi wanakusikiliza kupitia Unyanja FM lakini wanakutazama kupitia Truly Media?
Cha kuwashauri ni kwamba tuitumie hii meli kama ni chanzo cha mapato kwa wilaya yetu ya Nyasa, lakini pia kwa mkoa wetu wa Ruvuma.
Kwa jina naitwa Captain Noel Madete, ni nahodha wa meli hii ya MV Mbeya 2 inayomilikiwa na Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA. Meli hii imeanza safari zake kutokea bandari ya Kiwira kwenda hadi Mbamba Bay na itakuwa inapitia vituo vingine vidogo vidogo katika ziwa Nyasa. Na meli hii kwa sasa hivi iko salama na iko vizuri kabisa baada ya kufanyiwa marekebisho baada ya kupata dhoruba. Lakini kwa sasa hivi meli hii iko salama na ilikwisha fanyiwa majaribio, iko salama kabisa. Ninawaomba wananchi wanaoishi kando kando ya ziwa Nyasa na pia Watanzania wote kwa jumla kutumia chombo hiki cha MV Mbeya 2 kwa ajili ya usafiri. Wawe na imani kabisa na chombo chao kiko salama.
Naam, mtazamaji, huu ni ujio wa meli ya MV Mbeya 2 kama unavyoiona iliyositisha safari zake hapo mwaka jana, na ilikuwa imepata hitilafu na sasa hivi imekwisha tengamaa tayari kuanza safari zake za kutoka Mbamba Bay kuelekea Matema, kuelekea Njambe, kuelekea Liuli na maeneo mbalimbali ambapo vituo vimekwisha panga. Na mimi naitwa David Useke, tutazidi kukuletea vitu vingi sana na kuhusiana na masuala haya ya usafiri wa meli ya MV Mbeya 2 kama ilivyoandikwa pale. Endelea kutazama, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Kapo hapo mkao wa kula.